Nataka ukuwe fair tu kwa sababu pia wacha ni respond kwa vitu ambazo Kimbikimbi anaongea.
Rais mara moja, mara moja tu. Sawa sawa sawa,
Kimbikimbi ananirusha chini ya lori, shehe.
ndio.
Lakini sasa ukimpa muda mingi sana atanimaliza huyu. Naomba kabla hujajibu hiyo maswali, I want you to be very tentative nikiongea, shehe. Number one, Kimbikimbi anafaa ajue ya kwamba huyu anatoka pale panaitwa Cassypool Kabondo.
Ndio,
Mama yake ni dada yangu.
ndio.
Msichana yote ambaye anatoka Kabondo Cassypool ni dada yangu. Huyu ni mtoto wa dada yangu. Sina nia ya kumuua kwa sababu mila ya Wajaluo huwezi uwa mtoto wa dada, unaua mtoto wa ndugu kwa vile mnaulizana. Siku zote amenitusi, mwambie mimi nimewahi tangaza vita naye sijawahi tengeza.
Nilitaka nikuulize hilo swali, ndio.
Naweza kumwambia hivi, vile amelia akasema kwamba siku moja tutarudi tukilia tukisema baba ni baba. Nataka nimwambie kwamba tunajua na tunamtambua baba na tunajua baba atabaki kuwa baba. Lakini ninaomba kitu moja, aturuhusu sisi na wale ambao amewataja ya kwamba tuna uwezo tu na tuko ni demokrasia ambayo baba alipigania, ya kwamba unaweza support mtu yoyote wakati wote
Amen.
Ndio.
kulingana na vile unaamini kwa sera yake. Sisi sio wasaliti kwa kusupport William Samoei Ruto, hatusaliti chochote.
Sahihi kabisa. Na ndicho nitaka nimuulize, kosa lako wewe ni lipi?
Unapata kosa yetu sisi ni gani?
Ni kosa lake ni nini?
Kosa yetu ni kusupport William Samoei Ruto.
Yeye amekaa tu pale anazungumza.
Kosa yetu ni kukua karibu na William Samoei Ruto. Yeye anasema tumeenda huko kwa sababu ya pesa. Shehe, mimi hamna pesa yote. I support William Samoei Ruto unconditionally. Sina pesa yote napewa kutoka huko. Namsupport kwa sababu na imani na sera zake. Mbona wachukue Jalango wa mzike? Mbona wachukue Eliud Owalo wa mzike? Mbona wapige kila mtu ambaye anasupport William Samoei Ruto? Sisi tumeenda kwa sababu tunaamini na sera yake. Tunaomba Kimbikimbi, tafadhali muache kutuita wasaliti.
Wasaliti. Wasaliti.
Unapatia pointi?
Nakupata vizuri.
Wasaliti.
Sisi bado ni mandugu zao.
Andhoga.
Unapatia pointi?
Nakupata vizuri.
Wasaliti.
Leo hii baba akishikana na William Samoei Ruto tutaitwa nini?
Na sura zenu mtaziweka wapi? Na kwa nini unawaita hawa
Sisi no, tutaitwa nini? Bado tutaitwa wasaliti?
Ndio hiyo.
Inarudia bado Raphael Tuju aliitwa msaliti kwa sababu alikuwa anasupport Kibaki.
Ndio swali nauliza.
The fact that alirudi kwa Raila Amolo Odinga akakuwa sasa ndo mtu. Jameni, situfanye tu siasa bila vita. Jameni, situfanye siasa kama mandugu. Tufanye siasa ambazo zinajulikana na tunatofautiana kwa sera.
Si ndio inavyotakiwa?
Jameni, tusifanye siasa bila kupiga wenzetu.
Wacha Cassypool aongea amalize.
Tufanye siasa kwa kuitana jameni. Mbona tuuane? Mbona ni babu nakwambia.
Kunywa maji, wacha kukuwa na
Mbona ukiwa upande huu inakuwa shida?
Mbona ukikuwa upande mwingine inakuwa ni nini?
pressure. Wacha kukuwa na pressure.
Inaniuma kwa sababu huyu ndio mtu mchochezi kabisa pale Jacaranda.
Wacha kukuwa na pressure. Hapana, wacha kukuwa na pressure.
Unapata hiyo pointi?
Patia jamaa maji.
Maji hapo.
Mwili sichemke bwana.
Mimi.
Jiulize swali, mbona Kimbikimbi ashikwi? Huyu namuuliza. Kimbikimbi siku zote aliwekwa mpaka wanted list huyu. Picha yake ilienda kwa CID sana. Kwanza ameweka mdomo, Wakajua huyu kabisa tu hakuna chochote ya kwamba most wanted. Watu wanashikwa, Nuru Okanga amelala ndani mpaka Nuru Okanga leo hii hataki kukanyaga Nairobi.
Hataki kanyaga Nairobi na ulisema
Alienda nyumbani siku hizi akiona Subaru anakimbia.
Subaru anakimbia. Maanake Subaru ilihusika kumkimbiza Mkono.
Omosh 1 hour, Omosh 1 hour ana nguvu, lakini hebu pita na Subaru tu, ana faint. Gaucho ndo mwanaume mwenye amebaki imara, yeye ni kama cell ni kwake kutoka kurudi. Muulize, waulize hawa majina zote kuanzia kwa Gaucho, kwenda kwa Omosh 1 hour, kurudi kwa Nuru Okanga, kurudi mpaka kwa Kimbikimbi. Kimbikimbi ndo sijai mpigia simu. Mimi nimetafuta Gaucho. Nikampigia nikamwambia, ndugu yangu, maisha gani hii ya kulala kwa cell 24/7? Mbona unakosea rais heshima? Mbona unamtusi? Mbona usimwambie kwa uzuri tu? Unakosea hapa na hapa na hapa. Mbona uamka asubuhi utusi watoto wa rais? Uamka asubuhi utusi familia? Uamka asubuhi utume Gachagua?
Shida iko wapi?
Babu, huyu Gachagua ambao anamtusi wamjui. Gachagua ukikaa naye moja mroho safi shehe. Kimbikimbi anamtusi bila kumjua. Nikasema kitu moja, nilikutana na Mkalenjin mmoja. Akaniambia ni bakulewa huyu. Sasa wameenda pale Jacaranda, anashikwa hivi na ule ni askari mpumbavu ajui, mpumbavu acha niongee vibaya kuhusu Ruto. Acha niongee, amekaa pale pembeni. Sasa akamuonea huruma akasema bakule wanapoenda tohara, huyu kaenda na kakula kiapu huko kwenye chondoni, kuna vitu ambazo wanafanya, muulize. Anaenda kinyume na kiapu, umepelekwa chondoni, umewachiliwa kwa sababu alisema walitumia chuma kumtahiri huyu. Wawezi muwekelea chuma kwa mkono, ni laana.
Ndio.
Anakulia bonus ya William Samoei Ruto. Wamshike kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na uzuri yake pia nampendea, haendangi extreme. Hatusi watoto. Hatusi, lakini ninamwambia ya kwamba ukikuwa na issue na Cassypool, tutofautiane kisera.
Lakini tusiingilie personal issues.
Issues.
Yeye mwenyewe amenitafuta siku zote anataka vita. Nikamwambia tusipigane vita ya Jacaranda. So najiamini, tukutane kwa ring.
Mtakutana kwa nini? Mtakutana kwa nini? Kimbi Kimbi amezungumza CASSYPOOL kwa jazba zake ambazo amezitoa.
Yes. Press.
Inaonekana upande huu kuna shida. Watu wakisimama upande huu.